Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Katika utekelezaji wa dhamira ya serikali ya uanzishaji wa mfuko wa hija hapa nchini na kuwawezesha Waislamu wengi zaidi kupata uwezo na fursa ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, serikali tayari imepokea ripoti ya kamati ya wataalamu ya kuimarisha Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ili iweze kuendeshwa kwa ufanisi zaidi na kuleta tija zaidi, ikiwemo kuanzisha na kusimamia mfuko wa hija. Mapendekezo ya ripoti hiyo yamezingatia upeo mkubwa zaidi wa shughuli za taasisi yetu hii, ikiwemo uanzishaji wa usimamizi wa mfuko wa hija, usimamizi wa fedha za zaka, uratibu wa Baitul Mal, umra na ziara kwenye maeneo ya historia ya Uislamu au utalii wa Kiislamu. Ndugu wananchi, ibada ya hija ni faradhi kwa mwenye uwezo wa kuitekeleza. Hija ni mithili ya taasisi ya mafunzo ya malezi na maarifa kwa Waislamu. Mafunzo haya yana mchango muhimu kwa mja kuwa mcha Mungu na kujiepusha na vitendo viovu. Aidha, katika ibada ya hija tunapata hisia za umoja wa Kiislamu na usawa wa wanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu wananchi, kwa mwaka huu taasisi za Zanzibar zimeweza kusafirisha jumla ya mahujaji 2087 kati ya mahujaji 3,300 waliokwenda kuhiji kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba idadi ya mahujaji kutoka Zanzibar mwaka huu imeongezeka ikilinganishwa na idadi ya mahujaji waliohiji mwaka jana. Napenda kuchukua fursa hii kuipongeza Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa kushirikiana na kwa karibu na taasisi za hija Zanzibar katika kuelimisha watu umuhimu wa kwenda kuitekeleza ibada hii ya hija na kuratibu safari za mahujaji, hali ambayo imechangia ongezeko la mahujaji hao. Ni matarajio yangu kuwa idadi ya mahujaji kutoka Zanzibar na Tanzania kwa ujumla itaendelea kuongezeka kila mwaka, hasa kutokana na jitihada za pamoja tunazozichukua za kutatua changamoto zilizopo katika utekelezaji wa ibada hii. Tayari makubaliano yameshafikiwa kati yetu na serikali ya Saudi Arabia ya kuwa na akaunti mbili katika uendeshaji wa shughuli za hija chini ya ofisi moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kadhalika, tumeshapata kauli kwamba shirika la ndege la Saudi Arabia mwakani litaanzisha safari zake moja kwa moja kutoka uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Hapana shaka kuanza kwa safari hizo kutawapa fursa mahujaji kuweza kusafiri kwa wepesi na kwa gharama nafuu.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.